Labda mtaani pia watu wanaokufahamu, hata mimi nakufahamu, inaonekana haiko tena, hauko tena kwenye ndoa. Nini kilitokea hauko tena kwenye ndoa saizi? Tunakuona sana peke yako, tunakuona sana single boy, umerudi labda kwenye maisha ya ubachela. Nini kilitokea kwenye ndoa yako, haupo tena kwenye ndoa?
Kwa upande wangu myself kwamba maisha ya ndoa na changamoto nyingi, si ndio? Naamini kila mtu ambaye ananisikiliza au wewe pia una changamoto zako ambazo unazipitia, si ndio? Kwa hiyo yamkini katika changamoto ambazo unazipitia wewe zikawa zinafanana na mimi au zikawa tofauti na mimi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo muhimu ni kujua kwamba kile unachokipitia wewe na mwingine pia anakipitia.
Okay.
Na kumbuka kwamba tunaishi na watu ambao pia lazima tutofautiane.
Okay.
Kwa wewe mnapotofautiana, kipi kifanyike kuweka jambo lenu kuwa sawa? Unakuta kuna mnakaa mezani mnasuluhisha, lakini kwa upande wangu mimi kama mimi binafsi kwamba naweza nikasema kwamba kwa sababu watu wanasema lakini hawajui kilichopo ndani. Nilipitia changamoto, baada ya kupitia changamoto msoto mkali, lakini saizi nimestable, nimekuwa sawa na maisha nao yanaendelea. Kwa hiyo si lazima mimi na mtu wangu au mke wangu tuambatane pamoja kuthibitisha kwamba da tulikuwa tumepishana. Hapana.
Okay.
Na mnaweza mkamaliza mambo yenu, maisha mengine yakaendelea pasipo watu kujua, kwa sababu ndoa ni watu wawili. Hatufanyi ndoa kuwa matangazo ya promotion, matangazo kama ya makampuni tofauti kwamba saizi is okay. Hapana.
Okay.
Mwisho wa siku muhimu ni kuishi katika furaha, matatizo yalikuwa yanakabili yakaisha, basi mnaweza tukiwa muishi.
Lakini ndoa yako ilikuwa ya Kikristo.
Yeah.
Saizi sikuoni na pete mkononi. Kwamba pete inabana ama ilipotea, ilikuwaje ikatoka mkononi?
Na hapana, okay. Pete yangu ya ndoa ipo na pete yangu ya ndoa ina jina la mke wangu ambaye nilimuoa tarehe 29 mwezi wa 9, ambaye ni Mama Kamila. Naweza kasema ni kwamba si niliitoa kwa sababu maalum, lakini pindi ambapo inatakiwa niivae huwa naivaa, lakini si kwamba ukioa unatakiwa uvae pete. Inategemea na sometime, inategemea, ina depend na nyie wenyewe makubaliano yakoje.
Okay.
Kwamba sisi tunavaa pete sawa, sisi saizi hatuvai pete sawa. Kuna watu pindi wanapovalisha ile pete wanaivaa mpaka siku zote ambazo wao ni makubaliano yao, lakini kuna wengine pia unakuta ni wanandoa wanaishi vizuri, hawagombani, wanagombana lakini hawana pete. Kwa hiyo ni makubaliano ya pande zote mbili.
Mapishano ya ndoa yanaanzia wapi kwa wanandoa? Mkiwa ndani kwenye ndoa, mapishano yanaanzia wapi ambayo yanawapelekea mpaka watu sasa tunaanza kusema bana, ngoja nikae peke yangu, tukikaa pamoja mimi na wewe tunashindana. Yanaanzia wapi ambayo pia hayawezi kuvumilika? Kwa mwanaume labda hawezi kuvumilia au mwanamke pia naye hawezi kuvumilia, ndio sasa kila mtu ashike hamsini zake. Nini kinasababisha mapishano?
Hasa ukiangalia katika upande wa watu wawili, kitu kikubwa sana ni masikilizano kati ya watu wawili, baina ya watu wawili ambao wanaishi ndani ya ndoa. Pasipokuwa na masikilizano kati ya mimi na mwenzangu, basi jua kuna kitu ambacho kitakuwa hakina mwafaka mbele yenu. Lakini tukija kuzungumza katika masikilizano, basi ndio faida ambayo unakuta kwamba watu wamekosana, wanacheka, wanaishi, maisha yanaendelea.
Okay.
Nadhani kitu kikubwa sana ni maelewano, mapatano.
Okay.
Yeah.
Kutokuwa na maelewano Mapembelo, mara nyingi sana huwa kutokuwa na maelewano ama migogoro kwenye ndoa ikizidi sana, hii waga inaleta tafsiri fulani. Yawezekana mwanamke uliyemuoa hakuwa chaguo lako, ama mwanamke aliyeolewa yule mwanaume hakuwa chaguo lake. Nataka nijue kwako wewe, mwanamke uliyemuoa alikuwa chaguo lako, na yeye vipi kwamba wewe ulikuwa chaguo lake?
Kuna mwimbaji mmoja aliimba huyo ni chaguo lako, kwamba napofanya tendo kuu ambao mbele za madhabahu kwamba namvisha pete yule mtu ambaye nahisi ni sahihi kwangu, basi yule ndio chaguo langu mimi. Kwa hiyo kuna nyakati mbalimbali, kuna kipindi ambapo shetani anakuwa anatawala katika mahusiano, kuna kipindi ambapo unatakiwa umshike Mungu, uamini kwamba hili jambo mimi kama mimi nimeshindwa, basi namuomba Mungu aweze kunisimamia niweze kufanikiwa. Kwa hiyo niliyekuwa naye niliyemchagua ndio chaguo langu. Kwa wewe unakuja kuzungumza back about hapo ni kwamba Inawezekana kuna kuteleza upande wangu mimi, upande wake, kuna kuvumiliana kukashindikana, mwisho wa siku nimesema ah, bora ni give up. Lakini mwisho wa siku tunakuja, nilienda madhabahuni nikaeleza matamanio yangu, Mwenyezi Mungu akayabariki. Basi mwisho wa siku, na ndio maana kwamba ukishafika madhabahuni kwamba natarajia kuoa, si ndio? Ile tukio likaendelea likafanyika likakua kwa ukubwa, lakini mwisho wa siku unaopitia changamoto zinakuwa tofauti na hapo. Lazima ujue kwamba shetani anaweza kawa amejiinua kati yenu. Kama shetani amejiinua kati yenu, nini mtakiwa mfanye? Shuka chini, jishushe kwa Mwenyezi Mungu, omba, sali na ombe ile changamoto ambayo inakukabili ili iweze kuondoka.
Changamoto ambazo zinatokea kwenye ndoa yako ama zilizotokea kwenye ndoa yako zimepunguza upendo wenu kwa kiwango gani? Kwamba saizi ndoa kumbe miyeyusho tu, kumbe ndoa inatakiwa uende nayo simple simple sana. Kwako imekuwaje?
Kwangu mimi haijapunguza upendo wote kwa mwenzangu, hasa ukiangalia kwamba nilifanya machaguo sahihi katika kuamini kile kitu ambacho nakiamini mimi. Lakini tunapozungumza migogoro inapotokea kwamba si kwamba inaleta kwamba mimi kwamba migogoro napitia kwamba niikimbie ndoa yangu au nifanye kitu tofauti na malengo yangu, hapana. Kwamba changamoto zilipotokea nilizikabili na nikaweza kuzikubali. Kwanza nikazipokea kwa moyo msafi kwamba this time napitia nyakati ngumu ambazo mimi kama mimi natakiwa niombe, nikae chini niweze kuzisuluhisha. Kwa at the end of the day kwamba nachoshukuru Mungu kwamba sikuwa na moyo mwepesi wa kuweza kukata tamaa.
Mapembelo, kwanza nikupe pole sana kwa labda kwa changamoto ambazo unapitia ama ulizozipitia kuhusiana na ndoa yako, lakini mtaani kuna mengi watu wanasema kuhusiana na ndoa yako, wengine wanaongea hichi, wengine wanaongea hichi. Nataka nijue kutoka kwako ulioyasikia yanayoihusisha ndoa yako, na wewe labda unayasikia unaona, ah, mbona hili kama si kweli, mbona kama hili wamezidisha, mbona kama hili wamepunguza. Ni yepi uliyasikia yanayohusisha ndoa yako hata wewe unayashangaa? Na kama ni kweli unayashangaa, unaweza ukachukua nafasi hii pia kwenye upande kuyaweka clear, watu wakaelewa vizuri.
Okay, nashukuru. Lakini hasa kubwa ukiangalia katika maisha kwamba siku zote mwanadamu usimzuie kuzungumza kile kitu ambacho anahisi yeye akizungumza na kwa sahihi, si ndio? Kwa maana ipi? Kwamba let's say kwamba mimi nataka kuzungumza kitu kibaya kuhusu wewe Kivuli, si ndio? Mimi sitaki Kivuli nitoke kuja kukufuata wewe mwanangu, labda Justine au mtu fulani, bwana wewe Justine usizungumze kitu, mwache mtu azungumze, lakini kesho na kesho kutwa utajua kwamba kile ambacho mimi nimekizungumza sio uhalisia wa lile jambo ambalo natakiwa nipewe taarifa. Na kitu chochote ambacho ukijui kuhusu habari husika, basi unasema kwamba mtafute muhusika, onana naye, kama kuna sababu za msingi yeye na wewe kuzungumza, basi anakushirikisha katika ile jambo. Watu wengi wamekuwa wamezungumza kuhusu kuna skendo mbalimbali, unaweza kusikia mtu fulani kafanya kitu fulani, Isaya sio kachana mke wake, it's okay, lakini wewe unakuja kuzungumzia uhalisia wa Isaya, mtafute upate majibu kuhusu yeye. Lakini wengi tunaishi katika vile vitu ambavyo ili ninachokisikia ndo sahihi. Ukija kuona na muhusika kwa mbele, sio kweli, lakini na hauwezi kujisahisha mbele za majority wote ambao wanakwenda kuzungumza vibaya. Wakati wa Mungu ni sahihi. Zungumza tofauti, then utakuja kupata jibu ambalo ni la kweli, unakuja kujua kwamba wewe ulikuwa na upande unakosea. Ndio hapo ambapo tunasema kwamba kumbe jambo lolote ambalo unataka kulijua kuhusu mtu fulani, mtafute yule mtu fulani uweze kupata uhakika, ili kesho na kesho kutwa ubaki na jibu ambalo unakuwa ni sahihi katika pande zote mbili. Sasa
Okay. Niambie kirafiki, niambie kishikaji sana, kitu ulichowahi kukisikia ukacheka kwanza. Walisema nini kuhusu ndoa yako? Ulisikia mpaka nao ukashangaa? Kwa sababu mara nyingi watu tulionao mtaani wanaongea maisha yetu ambayo hata sisi wenyewe hatuyajui. Uliambiwa kitu gani mpaka ukacheka na kushangaa kabisa? Walisema kuhusu nini Isaya?
Hasa ukiangalia nature ya mji wetu ambapo mimi na wewe tunapatikana na mtu mwingine, si ndio? Tunazungumzia Makambako. Makambako ni sehemu ndogo sana ambapo hasa mtu ukishakuwa famous, ukishafanya kitu fulani inakuwa ni rahisi yaani ni rahisi kusambaa na vile mtu ambao watalipokea. Nimekutana binafsi, nimekutana na mambo mengi kwamba Yule mchizi saizi anakwenda Villa Park, sio anakwenda wapi, anafanya nini, anakesha Villa Park, anacheza pool table, anavuta shisha na vitu kadha kadhalika, lakini
Kwamba inaonekana yote hayo unayofanya mwanamke anakuvuruga sana, yani kama unapagawa.
Of course, yani kwamba unasikia sasa mtu kwamba unajua huyu jamaa unaweza kukuta amekaa hivi anasinzia tu, lakini anafikiria huyu jamaa ana mawazo. Hapana, sio kweli, kwa sababu tuna nyakati mbalimbali za mapito na mazuri. Kuna muda ambapo unapitia magumu, unatakiwa ukae utafakari. Wewe unakuta mtu unakaa umekaa unatafakari, mtu anahisi yule anawaza jambo fulani, yule anapitia kitu fulani. Unakutana na changamoto kibao, lakini nachomshukuru Mungu wale walikuwa wananiprove nakosea, niko sahihi au niko okay, lakini mwisho wa siku wanajua kujiuliza, oda huyu jamaa yuko hivi, mbona mimi nakaa naye nashauriana vitu vya msingi? Kwa hiyo kumbe sasa mimi napoweza nakaa nimekaa na tafakari mambo yangu, ndipo ambapo yule na mtu mwingine anakaa na tafakari, yule anasumbuliwa na kitu fulani, kitu ambacho sio kweli, kwa sababu kuna muda inatuhitaji tukae mazingira ambayo ni tofauti na nyumbani, tofauti na marafiki, tukae hata sehemu za misituni, tutafakari maisha, tutafakari yale magumu ambayo tunayapitia, na hapo Mungu anatupeleka sehemu sahihi za kukaa na kutafakari.
Mimi nishawaisikia jambo kwamba mahusiano yako wewe na mke wako yanasumbua sana kwa sababu wewe una mambo mengi sana. Nitumie sijui lugha gani, wewe ni playboy sana, sijui nitumie Kiswahili gani. Nikisema malaya inakuja au malaya inatumika kwa wanawake?
Whatever.
Kwamba mwanangu utulie kwenye ndoa. Wewe Waswahili wakina wanasema chapa ilale sana, umpi thamani mke wako.
Hapo nadhani cha msingi ni kitu kimoja, Pastor Kivuli, kwamba unapozungumza jambo jitahidi uwe na details zote ambazo zinamhusu muhusika. Na moja kwa moja nikisema kwamba wewe unazungumza ni playboy sawa, aidha wewe au yule, aidha ni mwanamke au mwanaume gani ambaye kudate na wewe, sio kweli. Unakuta kwa hapana. Lakini kwa nini uzungumze yule mtu kwamba yule mtu ni jambazi wakati hajafanya tukio lolote ambalo linahusiana na kijambazi, hajataka kukuibia.
Au hata kukuibia tu,
Yamkini kwamba unazungumza kwa sababu tunazungumza, tunasema kwamba usimzuie mtu kuzungumza kuhusu wewe, mwache azungumze kuhusu wewe. Mwisho wa siku atapopata majibu kuhusu wewe, yeye mwenyewe atajikomenti kwamba da, nimeukosea, nimemkosea mtu fulani. Na pindi ambapo unakosewa na watu mbalimbali, hutakiwi kusema kwamba wewe fulani umenikosea, mwanangu Dilani umenikosea. Hapana, kwamba